Funza principle hii hapa, njia hii. Kuna watu watakuja kwenye maisha yako, watapokuja kwenye maisha yako hawatakusifia. Haleluya.
Amen.
Hata ukipendeza kiasi gani hawawezi kukusifia, hawawezi kusema umependeza. Watachofanya, wanachukua mawe, wanaanza kukuponda tu tu. Hana ile amependeza, ameazima, sio vya kwake. Yaani anajidai eti anajua kuliko wengine, yaani wanaanza kukubonda. Sikia, watakapoanza kukubonda kwa yale mawe, we yale mawe usichukue na wewe. Sikiliza pointi nzuri, usianze kuyachukua yale mawe aliyokurushia na wewe kuanza kuwarudishia. Yale ni makosa. Wakikurushia yale mawe, wamekurushia yale mawe, wewe yachukue yale mawe yakusanye, kwa sababu yakifika tipa mbili tatu, unaenda kujengea wewe msingi, unaenda kujengea msingi, unaenda kujengea msingi, unaenda kujengea msingi wa nyumba yako,
Anza ujenzi. Anza ujenzi. Amen, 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 amen. Amen.
unaenda kujengea msingi wa nini?
Kwa nyumba yako
Tripu tatu nne walikubondea mawe. Ni kweli, nyingine iliuma hapa, nyingine walibonda hapa, nyingine walibonda hapa. Yale mawe yote umerundika, umeenda kujengea msingi. Tayari umeenda hatua, hujaenda hatua?
Umeenda hatua. Mbele.
Haya, wengine sasa wenye fitina mbaya wanachoka kutumia mawe, wanachukua matofali, wanaanza kukubondea tu matofali tu, matofali wanakurushia. Yani inafika sasa matofali 4,000 au 10,000, unajengea nyumba, unapandisha kuta, inaenda inaenda inaenda, inafikia juu. Kuna wengine wajinga wanaanza kuchukua simenti, wanaanza kukubondea. Wengine wanachukua kokoto wanakubondea, wengine wanachukua kokoto wanakubondea. Chukua zile kokoto ziweke pale, chukua ile simenti, changanya changanya, piga bimu, piga bimu, piga bimu, piga bimu. Ukishapiga bimu unawasubirizia tu, wewe usiwajibu.
Amen.
Wanaanza kusema huyu tunalalamika haongei, eti ajibu. Wanakuletea maneno mengine mabaya, wanakuchafua. Haya sasa, wana vichaa wengine sasa wanaanza wanachukua nini? Wanachukua msauzi, wanakurushia ili ukukate, wanachukua msauzi wa kukate, wakutupie. Unanielewa? Mtu mmoja mwenye akili, naongea na mtu mwenye akili, mimi sijatukana mtu, naongea na mtu mwenye akili. Biblia inasema wanangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa ni akili. Naongea na mtu mmoja ambaye anatamani kwenda juu. Wakikurushia misauzi weka hapo, wakikurushia mbao weka hapo, wakikurushia misumari weka hapo. Hasa chukua zile mbao, piga piga piga, chukua na gongelea na zile ile misumari waliokurushia, chukua msauzi piga pale juu. Haya, wengine hawajakoa, hautachoka kusema, hautachoka mpaka unaenda mbinguni. Wengine wana hasira, wanachukua mamilango ya green ya wanakurushia ili waue maisha yako, ili wapasue maisha yako. Chukua ile milango nenda kaweke hivi, chapia na simenti inakaa mlangoni namna hii. Wanakurushia wengine kifuniko bandika hapa, wengine watakurushia simenti, piga lipu lipu, ingia ndani, anza kuishi mwanangu. Haleluya.
Amen.
Nina maana gani? Nina maana kwamba maneno yanakuinua kutoka mahali kwenda mahali pengine.
Amen.
Maneno ni kweli yanauma, lakini yanakutoa mahali fulani, yanakupeleka mahali fulani.
Ndio.
Hata kama yanauma, Bwana na jambo na wewe, Bwana na jambo na wewe. Anasema mbeba maono hafagi mpaka maono yatimie.
Ndio.
Haijalishi atapita kwenye misumari, haijalishi atapita kwenye bati, haijalishi atapita kwenye mawe. Ndio nikasema ya vyote nimevitamka, haijalishi utapita kwenye vitu vinavyouma. Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Kupitia maneno ya watu, kuna watu wanaenda kuinuliwa hapa. Kupitia kupigwa mawe, kupitia kuumizwa, watu wanaenda kuinuliwa sana. Nikwambie kitu, nikwambie kitu. Usimuone Mo, usimuone
Mo.
ana fedha. Akikwambia majaribu aliyopitia, akikwambia namna watu walivyomuumiza, wewe unakataa utajiri. Wewe unasema utajiri kuanzia leo mwisho, utajiri kuanzia leo. Majaribu aliyopitia Mo, angekwambia majaribu aliyopitia Dangote, wewe utatamani.